Mtazamaji wa Manara TV, vile vile katika kanisa la KKT ushirika hapa Kijitonyama kuna Sunday School. Sunday School ni darasa maalum kwa ajili ya watoto kujifunza ni namna gani wanatakiwa kumtukuza Mwenyezi Mungu, ni namna gani wanatakiwa kulipata na kulifahamu neno la Mwenyezi Mungu. Nipo na mwalimu ambaye alikuwepo hapa akitoa na kufundisha neno la Mungu, jinsi ya kumpokea Mungu, jinsi ya kuishi katika amri zile 10 za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Mwalimu Elfas Moshi.
Mwalimu, hongera sana, nimeona umewachangamsha kweli kweli wanafunzi wako, wamefurahia neno, wamefurahia nyimbo. Huwa unajisikiaje unapopata nafasi ya kuwafundisha watoto hawa wa Mungu?
Nasikia furaha sana na amani kwa sababu watoto ndio msingi wa kanisa. Kwa hiyo ndio kanisa inaanzia hapo. Kwa hiyo tunafundisha nyimbo wa kumjua Mungu na kumpenda Mungu ili wakue wakimfahamu na katika imani yao.
Umuhimu gani hasa unakuwepo pale kanisa linapokuwa na Sunday School?
Umuhimu wa kuwepo na Sunday School ni kwa ajili ya ni msingi wa kanisa. Kwa hiyo mtoto usipoanza kwenye msingi kumjua Mungu, akikua hawezi tena kufanyaje kumfundisha tena. Kwa hiyo atakuwa ameshakomaa. Lakini huku tunawafundisha kumfahamu Mungu na kumpenda Mungu, mambo ambayo Mungu hapendi, mambo ambayo Yesu anatuagiza wafanye ili waweze kumpendeza Mungu kwenye maisha yao.
Kuna ugumu gani hasa ambao unaupata kipindi unafundisha watoto hawa?
Ugumu, kuna changamoto, sio ugumu, ni changamoto kwa sababu kuna watoto tofauti tofauti, umri tofauti tofauti, alafu makuzi kwenye familia yako tofauti tofauti pia. Kwa hiyo hawalingani, lakini tunaenda nao hivyo hivyo na tunasaidia kwa tunagawa madarasa angalau kwa ajili ya umri wao ili angalau tuweze wakapata kitu chochote ambao wakija wasitoke bure.
Mwalimu, tukiwa tunasherehekea ufufuko wa Bwana Yesu Kristo, tungependa kufahamu ni neno gani hasa ambalo umeweza kuongea na watoto wa Mungu siku hii ya leo, Pasaka adhimu kabisa mwaka huu.
Leo tunawaambia kwamba Yesu amefufuka kutoka kwenye kaburi, kwenye wafu. Kwa hiyo wajue kwamba Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yao. Kwa hiyo wanataka wasimame kwenye imani na kufufuka. Hii ndio mwanzo wa imani ulipoanzishwa. Kanisa lilianzia hapo baada ya Yesu kufufuka, ndio akasema kwamba nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe na kila aaminie ili wapate na uzima wa milele.
Unadhani kuna washirika wapya, wachungaji, mapasta, viongozi tunaweza kuwapata kutoka kwa watoto hawa?
Wapo wengi tu, kuna ushuhuda kwamba kuna watoto ambao wamepitia huku ni wainjilisti, kuna na wachungaji wametokea hapa pia. Wapo wamepitia hapa na wengine wamerudi kwa walimu wa Sunday school, wengine walimu wa kwaya, wengine waimbaji wa kwaya. Kwa hiyo kuna umuhimu na kuna baraka na kuna mafanikio makubwa kwa ajili ya watoto kuanzia kwenye msingi huo.
Turudi kwa upande wako, siku azimu kama Pasaka utaitumiaje wewe na familia yako kwa ujumla?
Kwenye familia nazidi kumtafakari Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu ambaye amejitoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia. Kwa hiyo nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu tumepata neema tena nyingine ya kufikia Pasaka nyingine ya mwaka huu. Ni neema ya Mungu kwa sababu wengine wameishia katikati hapo hawakufika. Na wengine wako sasa hivi wako kwenye vitanda vya mauti, wengine wako hospitalini hawajitambui. Lakini mimi nimepata neema ya kusema tena kushuhudia kwa habari ya Yesu Kristo amefufuka. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na naona ni zawadi ya kipekee, nimependelewa na Mungu. Kwenye
Tofauti wote ambao umeuona mfungo wa mwaka huu na labda mfungo wa mwaka uliopita, maana tunajua kwamba Kristo tunafunga siku 40. Je, katika siku hizi 40 kuna ugumu wowote ama changamoto ulikutana nazo?
Ugumu hamna kwa sababu kila mtu anajua ndani yake alivyofunga. Na uzuri mmoja huku kuna mwingine anafunga kutokula, kutokunywa, kuna mwingine anafunga kujinyima, anapelekea watu msaada wenye mahitaji mbalimbali anawapelekea. Na hata hivyo nimeona kwamba watu na mfungo wa mwaka huu naona watu wengi wamejitia sana na kutubu dhambi zao na kumrudia Bwana, tofauti na miaka iliyopita walikuwa wanafanya ni mazoea, lakini mwaka huu kuna mabadiliko tofauti, kuna nafasi ambayo watu wamejitambua na kutubu kwa kweli.
Na unajisikiaje kuona waumini wengi wakijitokeza ama washirika wengi wakijitokeza katika kanisa lenu? Idadi ni kubwa, kadri siku zinavyozidi kwenda mahema ndio yanazidi kuongezwa ili kuweza kuwapa watu nafasi ya kulisikiliza neno la Mungu.
Nashukuru Mungu kwa sababu nia ya kanisa na nia ya Mungu kwamba tuzidi kuongezeka na kukua ili ufalme wa Mungu uweze kuenea. Kwa hiyo ili ufalme wa Mungu uendelee ni watu kuongezeka kumfahamu Mungu na kuja kwa Mungu wao kumwabudu Mungu aliye hai.
Nikushukuru sana mwalimu.
Amina, nashukuru sana.
TV ni mwalimu wa Sunday School ambaye ameweza kuongea kwa undani zaidi ni nini hasa watoto hawa wanafundishwa, ni malezi gani hasa wanaopewa ili katika makuzi yao waweze kukua kwa kumjua Mwenyezi Mungu. Mimi ni Pablo Almas kutoka katika kanisa la KKT ushirika hapa Kijitonyama, mpaka wakati mwingine.